Kwa siku kama tatu tangia tarehe 1 mpaka leo, wanachama na viongozi wetu mbalimbali 15 wametekwa, wamechukuliwa katika mazingira ambayo hayaeleweki sehemu mbalimbali za nchi. Na leo tumeona wote kuna habari kwamba katibu mwenezi wa CCM Barozi ambaye amefanyiwa vetting na vyombo vya usalama vya nchi hii ametekwa. Sasa ili nilitumie kuwaambia walioko madarakani, wazungu wanasema power is transient, mamlaka huwa yanapita haraka sana. Ungemwambia Polepole kipindi cha Magufuli akiwa katibu mwenezi kwamba miaka 4 ijayo utatekwa, asingekuelewa. Kwa mlioko madarakani, ambao mama zenu wako madarakani, mnanyanyasa watu, mnaumiza watu, kumbuka hili, power is transient. Kuna siku isiyo na jina mtajilaumu sana hata kwa nini mlipata hayo madaraka. Tendeeni watu wema, na tunataka vyombo vyetu vya dola vituambie hawa watu wako wapi. Nchi hii watu walitafuta uhuru sio kwa ajili ya vyombo vyetu vya dola kutumika kututisha sisi. Vyombo vyetu vya dola haviwezi kutumika kutisha wananchi, vinapaswa kutumika kulinda wananchi. Hatuwezi kukubali vyombo vyetu vya dola vigeuzwe kuwa vinatutishia sisi wananchi wa nchi tunaolipa kodi. Kwa hilo ni muhimu sana tukaelewana kwamba tunataka haki itendeke. La mwisho, kuna jambo ambalo mimi limenishangaza sana na mwenyekiti wetu ameliaddress, japo mahakama imelizungumza, lakini amelieleza vizuri sana. Mimi nimeshtakiwa mara kadhaa, nimehudhuria kesi nyingi mara kadhaa. Hii ni kesi kubwa. Mwenyekiti wetu au serikali wanasema wana mashahidi 30. Mwenyekiti kwa kuanzia tu alitaja mashahidi 15, kwa hiyo ni 45. Leo shahidi mmoja tu, siku nzima imeisha, hajafanyiwa cross examination. Lakini kwenye cause list wameandika mpaka tarehe ya hukumu kwamba kesi itaisha tarehe 11, tarehe 12 wanatoa hukumu. Sijawahi kuona mimi kesi inaisha leo, hata kama ni ya kuku, kesho hukumu inatolewa. Lazima majaji watapata muda wapitie zile hoja, waandike judgment. Nani aliyesema kwamba, nani aliyeandika hiyo hukumu kwamba itatoka tarehe 12? Na hayo mazingira yanatuambiaje sisi? Sisi kama Chadema tunaamini nini? Kwamba hiyo hukumu ambayo tunaambiwa itatolewa tarehe 12 wakati kesi inaisha tarehe 11 inatusababishia hofu kubwa kwamba kuna judgment imeshapangwa dhidi ya mwenyekiti wetu. Na jambo hilo tuna question na hatutanyamaza, hatutakubali. Ni jambo linalotupa mashaka makubwa sana kwamba inakuwaje cause list inatoka mpaka inaeleza siku ya judgment. Inawezekanaje hicho kitu?